Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Inasemekana kwamba Jesus Moloko Mapinduzi ndio mashindano yake ya mwisho ya kuagaga mashabiki wa Yanga. Alafu ataondoka. Alafu sasa anaingia Augustine Okrah. Augustine Okrah tulisema hata juzi nani mwaka jana tulisema kwa mwaka jana. Tulisema huyu jamaa mzuri, ila sasa kanizamu ndo sifuri. Kimkakati ndani ya uwanja ana msaada. Swala la nidhamu watawezana?
Nakumbuka hata kipindi kile Saido Ntibazonkiza anaondoka katika klabu ya Yanga. Moja kati ya sababu ambazo ziliweza kupelekea kuweza kuondoka katika klabu ya Yanga chini ya Profesa Nabi ilikuwa ni eneo la utovu wa nidhamu. Lakini baada ya kuondoka Yanga akaenda Geita, Zaini akaweza kutengeneza vizuri na hakuwa na utovu wa nidhamu akiwa Geita, lakini mpaka sasa hivi hajawa na utovu wa nidhamu ndani ya klabu ya Simba. Kwa hiyo hata huyu Okrah Magic ameondoka ndani ya klabu ya Simba. Moja ya sababu ambazo ziweza kutajwa ni kwamba ni utovu wa nidhamu ndio ambao aliweza kumuondoa katika kikosi cha klabu ya Simba, lakini baada ya kuondoka akarudi kwao nchini Ghana. Ukiangalia pale kwenye orodha ya wafungaji ambao wanaongoza katika ligi ya pale nchini Ghana, jina la Okrah Magic nalo pia lipo katika orodha ya wale ambao wanaongoza katika wafungaji katika ligi ya Ghana. Moja kati ya maeneo ambayo Yanga alikuwa anahitaji ni katika eneo la winga, lakini sambamba na mshambuliaji. Ingawaje wao wameanza kujibu katika eneo ambalo sio ulazima sana, kwa sababu Yanga ana uwezo wa kucheza katika michuano ya kimataifa pasina kuwa na winga, akatumia beki zake. Kwa sababu angalia mpaka sasa hivi Yanga michezo ambayo amecheza hakuna winga ambaye anaanza asilia. Mara nyingi ambao anawatumia Joshua Marisa sambamba na yao. Eneo ambalo Yanga ni muhimu sana sana katika eneo la forward. Yanga ameenda kujibu katika eneo la winga. Maana yake ni nini? Ni kwamba tafsiri ya kwamba ni nini? Ni kwamba naenda kuongeza katika eneo la create chance. Unatengeneza chance, ni nani ambaye anatumia chance? Kwa sababu mpaka sasa hivi Yanga sio kwamba anatengeneza chance, anatengeneza chance nyingi sana, lakini msemaji wa mwisho anakosekana katika eneo la kuweza kumaliziaje. Kwa hiyo sasa hivi Yanga kitu ambacho anachohitaji ni kwamba lazima ufanye usajili ambao ni nani ambaye anakuja kusimama kama mshambuliaji wa mwisho.